Naye kinara wa chama cha Green Thinking Action Daktari Isaac Kalua amewataka viongozi mbalimbali ambao wako katika nyadhifa zinazouguza Wakenya moja kwa moja kutoweka tamaa za uongozi na ufisadi na kutowaongoza, huku akitaka wote wakiwemo wanasiasa kuwa na utu. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay alipohudhuria mazishi ya Mama Siprosa Yugi, mamake rafiki yake aliyekuwa miongoni mwa waanzilishi wa chama hicho. Kadhalika, Daktari Kalua amehimiza upanzi wa miti unaoambatana na miaka ya mtu ili kufikia malengo ya miti kama alivyoahidi Rais.
Wiya wil ga gi nyinga kane chokruok.
Kitu cha kwanza, usafi. Usafi. Na hakuna usafi ambao unazidi mambo ambayo tunahitaji ya kimazingira. Na leo ni siku muhimu kabisa katika Kenya yetu ambayo tunashughulikia maneno ya mazingira, siku ya mazingira.
Haya, wito ni ule ule mtazamaji, wa Kenya wayangazie mazingira.